Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.
Namnam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma. Napenda kuchukua fursa hii kukaribisha katika kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Tano za Mtandaoni. Kipindi hiki kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali ambayo yaliyojiri katika matukio mbalimbali ya wiki nzima. Na katika taarifa tulizokuwa nazo katika studioni hapa inamhusu aliyekuwa ama makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesema ya kwamba asibakie hata mfanyakazi mmoja majumbani, wote waende wakapige kura. Lakini pia taarifa tuliokuwa nayo nyingine inamzungumzia huyu bwana Profesa Kambalo ambaye amebainisha mbinu mbalimbali za kukabili madhara ya mvua. Na taarifa tuliokuwa nayo nyingine hapa inamhusu muuguzi auawa kwa kuchomwa kisu, muuaji adaiwa kujinyonga. Na taarifa nyingine ambayo sasa hivi inaona trend katika vichwa vya habari mbalimbali ni kuhusiana na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma auawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani. Kwa taarifa hizi na nyinginezo, basi ni kuombe ungana nami kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Hizi ni Tano za Mtandaoni, karibu sana. Na mtazamaji, katika uchambuzi, udadavuaji pamoja na kuchanganua matukio haya tutakuwa sambamba kabisa na ndugu yangu studioni hapa Bwana Umar Shehoza ambaye ndio atakuwa partner wangu katika kukuletea yote ambayo yanahusiana katika siku ya leo. Karibu sana. Naam, Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali habibi?
Habari za masiku tele.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, Allah anazidi kubariki Allah.
Mashallah, hakika tano za mtandaoni zimerejea tena.
Sahihi kabisa. Kwa kishindo.
Ni wakati sasa wa jamii kuelimika, kupata habari mbalimbali zinazohusu ulimwengu.
Sawa sawa. Sahihi kabisa, ulimwengu mbalimbali hususan katika ardhi yao pendwa, ardhi mama ya Tanzania iliyobarikiwa amani na Mwenyezi Mungu.
Mashallah, mashallah.
Taib. Lakini unasema siku zote chenye kizuri hapakosi kuwa na kasoro, eh? Mwenyezi Mungu ametubariki amani wa Tanzania na rasilimali nyingi sana, lakini hata hivyo mapungufu ya hapa na pale hayakosi, matukio mbalimbali ya kila siku.
Hakika.
Bwana, habari tulizokuwa nazo leo hii studioni hapa ni katika miongoni mwa taarifa ya kuhuzunisha na ya kusikitisha ambapo muuguzi auawa kwa kuchomwa kisu na muuaji adaiwa kujinyonga.
Bwana. Subhanallah.
Yaani muuguzi huyu wa hospitali huyu sasa amedaiwa, ameuawa na aliyefanya tukio la mauaji amejinyonga.
Bwana.
Hili ni tukio la namna gani ndugu yangu?
Kiukweli hili tukio ni moja kati ya matukio ambayo yamegusa katika mitandao ya kijamii ama katika vyombo vya habari, kwamba mpaka mtu anachukua majukumu ya kuua nafsi ya mtu ni jambo ambalo lenye kushangaza sana.
Sahihi. Sahihi kabisa. Sahihi.
Lakini palipokuwa na jambo haukosi sababu.
Sawa sawa kabisa.
Asababu nuzulu minan nazala. Kila jambo lina sababu zake.
Mashallah. Okay, sababu ambazo zinazodaiwa hapa labda tumkumbushe kidogo au tumsomee ndugu mtazamaji pale. Nasema muuguzi wa zahanati ya kijiji cha Malembeka kilichopo wilayani Bunda mkoa wa Manyara anaitwa Bi Zawadi Kazi mwenye umri wa miaka 31 amefariki dunia baada ya kuchomwa kisu na sehemu mbalimbali za mwili wake na mtu alidhaniwa kuwa ni mpenzi wake kwa kile kilichoelezwa kuwa ni ugomvi wa kimapenzi. Na huyu mpenzi wake anaitwa Ndege Makebe, ni mkazi pia wa kijiji hiko anachotokea marehemu aliyeuawa. Huyu bibi ana miaka 31 na mpenzi wake pia na miaka 31.
Bwana.
Tumeona chanzo hapa ni ugomvi wa mapenzi. Karibu shehe.
Ni mtihani. Pia nirudie tena kusema matukio haya yamekuwa yakijirudia sana kwa sababu mapenzi shekhe, ndio maana yameelezewa sana na mababu zetu. Mapenzi yanaua, mapenzi upofu, mapenzi kila kitu, mapenzi ni uongo pia, yani mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Sawa sawa.
Sasa imeonekana sababu kubwa ni mapenzi. Tunapata kuona katika miongoni mwa visa Mashuhuri na historia za nyuma.
Sahihi kabisa.
Unapomzungumzia kuna bwana mmoja anaitwa Majnun Leila. Huyo bwana alitokea kumpenda sana huyo mwanamke mpaka akafikia akaitwa Majnun, akawa mwendawazimu kabisa katika kupenda,
Mashallah. Yaani kapenda ni zaidi ya kupenda.
kapenda akapitiliza.
Sawa sawa.
Sasa haya matukio yamekuwa yenye kujirudia, lakini kikubwa zaidi hapa tunachokiona haikuwa sahihi. Yalikuwa ni mambo ya kuzungumza, ni mambo ya usaliti. Hapa kilichoonekana ni usaliti, dhamira kubwa ni usaliti. Kikubwa zaidi tunawasihi ambao wanatufuatilia ndani ya Tano za Mtandaoni, isipelekee mtu kuua nafsi ya mtu kwa sababu hizo zote zile, kwa sababu malipo yake kwa mtu ambaye mwenye kuua nafsi, wakatilu nafsi, katika miongoni mwa madhambi makubwa, akbarul kabair, wakatlu nafsi, kuua nafsi ya mtu imekuwa kwa Mwenyezi Mungu ni moja kati ya madhambi makubwa sana na adhabu kali sana zitamfikia yule ambaye atakayejihusisha na matukio kama hayo.
Sawa sawa. Sahihi kabisa. Bighairi alhaq. Sawa sawa. Sahihi kabisa. Lakini kila penye jambo hapakosi kupata funzo pia vile vile.
Ndio.
Tumeona katika haya mauaji ambayo yalifanyika hapa, lakini tukija katika upande wetu wa kiimani katika kutulea, tumeona kwamba hawa ni wapenzi, sio wanandoa.
Sahihi.
Ya, na tunafahamu kwamba wapenzi mara nyingi huwa wanazini.
Ni kweli.
Ehe, sasa hii imekaa vipi hapa? Hawa ni wapenzi.
Hili liko wazi kwa sababu Mwenyezi Mungu kashaelezea ndani ya kitabu chake kitukufu, zinaa ni jambo baya na ni njia mbaya, ni njia mbovu na upotovu uliokuwa mkubwa.
Sawa sawa. Sahihi kabisa.
Sasa kidhati nazungumza hapa katika Tano za Mtandaoni, kwa hakika mtu mnapofikia hali hii ya kujiingiza katika mahusiano, basi fateni sheria ya Allah anavyotaka. Huyu bwana angeenda kwa wazazi wake, ajulikane kisheria, mipango ipite, jambo lipite.
Sawa sawa kabisa.
Sasa hivi shekhe wangu, mahari mpaka msahafu mtu anaoa.
Mashallah.
Sasa huyu bwana unakuta anamlisha asubuhi, mchana, jioni, unashindwa kukaa naye,
Sawa sawa. Na pengine kama wangefuata sheria, sidhani kama pangefikia kote huku, kwa sababu hata kama pangekuwa mmojawapo na msaliti mwenzie, wazee wapo, angeenda kwa wazee wake, bwana, mtoto wenu kuna moja mbili tatu, yangesuluhishwa, yangeisha, lakini asingefikia hatua hii.
pasingefika. Ndio
Kwa hiyo tunaona pia hapa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba zinaa ni si uchafu tu, bali ni madhara, madhara yake miongoni mwao ndo kama haya tunayo yaona kwamba matokeo yake umetoana uhai.
ni madhara.
Tunawapa pole sana kwa ndugu wale wa Bibi Zawadi Kazi, lakini pia tunawapa pole vile vile ndugu zetu hawa wa Ndege Makebe, kwa sababu huyu bwana inasemekana baada ya tukio akaenda akajinyonga, akajiua.
Naye pia akajiua huyu bwana
Kwa maana tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, la darara wala dhirara, yani wewe usijidhuru wala na kuwadhuru watu wengine.
wasallam wadhuru watu wengine. Tayib,
Inshallah Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao na awape msamaha uliokuwa mkubwa zaidi. Taarifa nyingine hapa tulionayo hivi sasa, tukio lingine linazungu katika kutokana na mvua zinazoendelea hivi sasa hususan katika maeneo mbalimbali nchini, hasa katika jiji la Dar es Salaam, limeweza kuharibu miundombinu mingi sana, kama barabara na sehemu nyingine nyingine za hapa na pale.
ndio.
Hivyo basi Profesa Kambalo ametoa ushauri kwa serikali. Hebu kidogo tuambie watazamaji kwamba huyu mtaalamu wa udhibiti wa majanga Profesa Herbert Kambalo ameshauri kubainisha maeneo hatarishi na kuweka miundombinu himilivu ili kupata suluhisho la kudumu la madhara yanayotokana na mvua. Tufahamu ya kwamba huyu ni profesa ambaye kazi yake yeye ni mtaalamu wa kudhibiti majanga. Shekhe, mvua, shekhe wangu. Na tukiangalia mvua ni miongoni mwa neema kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini neema imekuwa kama chai, sukari imezidi sana kwenye chai, matokeo yake hainyweki tena.
Mashallah, ni kweli hilo ni moja kati ya habari ambayo imegonga vyombo vya habari, imegonga mitandao ya kijamii.
Sawa sawa.
Tunaweza tukasema hapo kuna haja kubwa ya watu kuchukua tahadhari, kwa sababu mvua ni nzuri kama ambavyo umesema, na pia ina madhara kwa wale ambao wapo katika mabonde, Wanapaswa kwa wakati huu kujiondoa katika maeneo hayo.
Sahihi. Sawa sawa.
Lakini tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye inasimamiwa na mama yetu kipenzi Dr.
Sahihi. Tanzania, Samia Suluhu Hassan Dokta.
Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mwenye kujitahidi sana katika kupambania haya mambo, lakini pia tunampongeza Profesa Qambalo kwa jambo ambalo amelichukua, na tunamshauri na tunaweza kumpongeza na kumshauri zaidi. Hasa kipindi hiki ndicho kipindi ambacho cha kugundua ni sehemu gani ambayo yenye tatizo. Kama Waswahili wanasema, wache inyeshe tuone panapovuja.
Sawa sawa. Tuone inapovuja.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Sahihi kabisa. Sambamba na hilo, katika taarifa hii ya mvua kuleta maafa, mara nyingi sana katika mikoa mingi ya Tanzania, mkoa mama ambao unapata sana maafa na madhara ni mkoa wa Dar es Salaam miaka yote.
Ndio.
Hii inatokana na nini?
Kutokana na population ya watu, ongezeko la watu.
Ongezeko la watu. Sawa sawa.
Isitoshe hii miundombinu yetu bado haijakaa sawa, japokuwa serikali inajitahidi zaidi katika kuweka sawa.
Sawa sawa kabisa.
Kuta mtu anatupa mazingira, ndio maana mtume wetu akasema alislamu nadhifu.
Sallallahu alaihi wasallam. Nadhif.
Kwa hiyo wanatupa makopo, wanatupa, kwa hiyo zile sehemu za chemba za nini zinaenda kujiziba. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa.
Zinajiziba sawa sawa.
Tunapaswa kama jamii kulielewa hili. Madhara haya si kwake tu, bali ni kwa jamii kwa ujumla.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tayib.
Kwa hiyo kikubwa tu muombe Mwenyezi Mungu atunusuru na haya majanga ambayo yanayotokea, lakini pia tunamwomba sana Profesa Qambalo aendelee kutoa ushauri kwa serikali pale ambapo wanapoona majanga yanatokea mbalimbali.
Amin.
Taarifa nyingine inayofuata ya tatu inamhusu Bwana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ambaye hivi juzi hapa ameibuka na sakata hili la kuwashauri ama la kuwaambia wafanyakazi kwamba wafanyakazi yeyote ambaye wa serikalini hakuna yeyote kubakia nyumbani, wote wakapige kura.
Ndio. Kura. Tayib.
Taarifa za awali zinasema kwamba wakati taifa likingoja uchaguzi mkuu wa urais wa bunge na madiwani utakaofanyika Oktoba mwaka huu, makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema hatarajii kuona wafanyakazi wanabaki nyumbani siku itakapowadia. Kwa maana hiyo siku kwenda kupiga kura inabidi wafanyakazi wote wa serikalini wawepo katika kushiriki kupiga kura. Lakini hii taarifa inatokana na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuwapandishia kuongezea mishahara wafanyakazi.
Ndio.
Sasa baada ya hii naona sasa ndo makamu akaona hapana, nikumbushie kwa kuwa serikali inatoa mfuko mzuri kwenu nyinyi, basi na nyinyi pia ni wajibu wenu kuisapoti serikali.
Hapana, nikumbushie pia na kuisapoti serikali.
Hii imekaaje shekhe?
Hilo limekaa vizuri. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuongeza mishahara kwa wafanyakazi.
Sawa sawa. Sahihi kabisa.
Lakini pia nampongeza pia Dr. Mpango, Philip Mpango kwa kulikumbushia hili jambo, kwa sababu hii ni moja kati ya faida kubwa ambayo anaipata mwanajamii ama Mtanzania kwa ujumla, kwa sababu kupiga kura ni moja kati ya haki ya kila Mtanzania, awe mlemavu, awe mweusi, awe mfupi, awe mweupe, kila mtu anapaswa aende kupiga kura 18.
Sahihi. Sawa sawa. Midhali amefikisha miaka 18. Sawa sawa.
Ikiwemo mimi hapa pia nitaenda kupiga kura.
Na bila shaka tutakuwepo wote na timu nzima ya Fadhakkir TV tutakuwepo.
Fadhakkir TV tutafika inshallah.
Labda katika taarifa hiyo kuna umuhimu gani wa mimi kupiga kura? Nimefikisha vigezo vya kupiga kura, kuna umuhimu gani wa mimi kupiga kura?
Umuhimu upo. Ndio. Umuhimu wa kupiga kura upo kwa sababu unavyopiga kura unamchagua yule kiongozi unayemtaka.
Sawa sawa kabisa.
Ili kiongozi aje kukuletea maendeleo. Nadhani tunasikia bana, mimi nitawaletea maji, nitawaletea nini. Sasa ile shauku ya kutaka kuvipata vile, kama ukimchagua yule ambaye si sahihi, ni kazi kwako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anaweza akakuletea ile ambayo umehitaji ama asikuletee, lakini kikubwa zaidi mchague, mpigie tiki bwana yule kiongozi ambaye wewe unamhitaji.
Sahihi kabisa. Sawa sawa. Sahihi kabisa. Nini kitatokea endapo raia Mtanzania ambaye amefikisha miaka 18 ambao anastahili kupiga kura, lakini hakwenda kupiga kura, yaani kwamba anaona kupiga kura kwake hakuna umuhimu wowote. Je, kuna madhara yote yanaweza kupatikana mtu asipopiga kura?
Ni sahihi, kuna madhara yanaweza kupatikana.
Ndio, karibu.
Miongoni katika madhara hayo kukosekana kwa huduma ambayo yeye ameihitaji, kwa sababu ni haki yake na tuseme ameidhulumu nafsi yake.
Sahihi.
Mimi nataka nimchague Hamisi Kabuma, yeye aniletee maendeleo katika kata yangu, katika manispaa yangu na nini.
Sawa sawa. Inshallah.
Sasa nitazipataje zile huduma hali ya kuwa nimemchagua kiongozi si sahihi
Au sijachagua kabisa.
ama sijachagua kabisa? Kwa hiyo kuna haja kubwa ya watu kwenda kupiga kura,
Na pia kuna haja kubwa ya watu kupewa umuhimu wa kupiga kura.
ukumbushwe zaidi.
Sawa sawa. Tayeb, namshukuru sana mheshimiwa kwa kuwakumbusha wafanyakazi. Basi na sisi tunatoa ushauri ya kwamba kila mfanyakazi ikifika Oktoba katika uchaguzi mkuu basi wajitokeze kwa wingi na Watanzania wote kwa ujumla pia kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka. Bwana, taarifa nyingine ya nne hapa, taarifa ya masikitiko. Taarifa hii kwa sasa hivi ndio imeweza kushika vichwa vya mbalimbali duniani kwa habari. Taarifa ambayo inamhusu kutokea kule katika mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Ambayo inamhusu mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma aliyepigwa na kitu kizito kichwani, yani kitu cha ncha kali, na kilichosababisha kitu hiko kupelekea kupoteza maisha, ambapo mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo kikuu cha UDOM Dodoma alijulikana kwa jina la Flavian Musiba Chimuriho mwenye umri wa miaka 22 anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mwanafunzi mwenzake.
Ndio.
Amefariki dunia wakati akiendelea kupatwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoani Dodoma, ambapo ni huku chanzo cha tukio hilo kikiwa bado hakijajulikana.
Julikana.
Chanzo hakijajulikana, lakini kijana ameuawa na mwanafunzi mwenzake. Na kama mnavyofahamu mikasa ya wanafunzi jinsi ilivyo ya wanavyuoni, kitendo cha mwanafunzi kuuawa na mwanafunzi mwenzake, hii inaleta picha gani?
Ndio. Ni tukio baya sana, na hasa unakuta ukifuatilia ambacho sababu kubwa ambayo ilofanya muue mwenzio unakuta ni kitu cha kijinga sana.
Sahihi sana sana sana.
Lakini katika kupitia pitia katika vyombo vya habari na baadhi ya social media, kuna habari hii ambayo nimeifuatilia, japo inaelezwa kwamba haijajulikana chanzo chake, lakini nimeweza kufuatilia huyu mwanafunzi ambaye amefariki baada ya tukio lile kupigana.
Okay.
Ilikuwa ni majira ya asubuhi. Baada ya kupigwa na kile kitu kizito akapelekwa hospitali. Ilikuwa yeye aelezee mimi nimefanyiwa kitu fulani, lakini inasemekana kwamba baada ya kufika hospitali akasema kwamba mimi nimeanguka.
Okay.
Lengo na madhumuni amfichie siri mwenzake asije akafukuzwa chuo, ndio ile mficha maradhi au kifo humumbua.
Mwenzake chuo sawa sawa. Maiti humuumbua.
Sasa tukio hili tukiliendea moja kwa moja, tunakuja kama lile tukio la awali la muuguzi.
La muuguzi yule. Sawa sawa.
Lakini mimi naiomba serikali iweze kuchunguza tukio hili, kwani kuna mafunzo ndani yake tunaweza tukayapata baada ya kujua sababu ama chanzo cha hili tukio.
Sawa sawa.
Ndio
Na hii inapelekea kabisa kwamba kuna mambo mengi sana yanaendelea chini ya kapeti dhidi ya wanafunzi kwa wanafunzi, lakini mengi hayagunduliwa. Pengine hili la hichi kifo ndio imeweza kugundua kidogo mambo ambayo yaliyopelekea mpaka kutokea kifo hiki.
mengi, ndio
Na ni mwanafunzi mdogo maskini, amezaliwa mwaka 2003 tu, mpaka anafariki ana miaka 22.
mdogo sana
Ya, ana miaka 22. Ni ugomvi wa design gani huu mpaka kumpiga mwenzie kitu cha ncha kali? Maana ncha kali tunavyofahamu sisi ni kisu, na bila shaka huenda kwa wako hosteli hawa.
ni kweli,
Huenda kwa wako hosteli. Ni ugomvi wa design gani huu mpaka umepelekea jambo kubwa namna hii?
lakini mpaka huo ugomvi unatokea hakuna watu wa kuamulia.
Wa kuamulia, okay.
Basi unaweza kuta ukichunguza unakuta labda wanakaa sehemu moja, wanalala pamoja, na unaweza ukachunguza zaidi kwa kudhania Unaweza kuta ni mambo yale yale ya mapenzi.
Hosteli moja sasa. Mm.
Watoto wadogo sasa hivi wamekuwa wakijihusisha sana kwenye masuala haya ya mapenzi.
Sawa sawa. Mm.
Ni mtihani kwelikweli.
Ni mtihani tena mtihani mtihani sana. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na vizazi vyetu, na Mwenyezi Mungu awalinde sana ndugu zetu ambao hivi sasa wako mavyuoni wanasoma, wafuate kile ambacho walichokisoma.
Ndio.
Na tunawashauri wanafunzi pia, si wanafunzi tu wa vyuoni, wanafunzi hata wa sekta mbalimbali, wanapojiona kwamba kuna hali ya sintofahamu baina yao, basi ni vizuri kwenda kuifuata mamlaka.
Ndio.
Bwana, mimi na kidogo mimi na mwenzangu tumekosana na nini, ili mamlaka iamue.
Kuna jambo hili hili hili.
Ehe, sawa sawa, ili jambo ili mamlaka iamue, kuliko sasa hivi kuchukuliana sheria mkononi na kuweza kutoana uhai.
Ni kweli.
Taib. Hiyo ni taarifa ya nne.
Ya nne bwana.
Ehe, taarifa ya nne ya mwanafunzi huyu.
Lakini kwamba kuna taarifa moja ambayo yenye kufurahisha sana.
Ndio. Sasa naona hiyo ndio itakuwa ya tano sasa hiyo.
Ya tano. Naona mataarifa yote yanapendeza zaidi, lakini hii taarifa nadhani watazamaji wa Fadhakkir TV ama wanaofuatilia Fadhakkir Foundation katika harakati zake mbalimbali za kutokomeza uhaba mbalimbali, uhaba wa misikiti, uhaba wa majuzuu, vitabu na kadhalika, nadhani itakuwa kwao ni furaha.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. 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 Tayib, tayib. Ni sawa sawa.
Tunaweza tukasema takbir, Allahu akbar.
Allahu akbar. Mm.
Ujenzi wa Masjid Rahmani Shewangu, kata ya Malolo, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro wafikia 70%.
Ndio. Mashallah, mashallah, mashallah.
Ni jambo la kufurahisha sana.
Mm.
Palipobakia nadhani watazamaji wanaona, palipobakia ni vyoo tu.
Mm.
Vikikamilika hivyo basi msikiti utakuwa umekamilika.
Labda kwa faida ya mtazamaji pale, akipenda kidogo tumsaidie, labda kule Malolo ilikuwa inahusiana na issue gani kubwa, labda ni msikiti wa design gani?
Ndio. Ulikuwa kwanza ni msikiti ambao mzuri mashallah.
Mm. Sawa sawa.
Ukichunguza katika hiyo sehemu nzima msikiti ni mmoja mmoja sana.
Mm. Sawa sawa. Na haupo katika hadhi ya kuwa na lengo la kimsikiti, hiyo misikiti ambayo ilikuwepo.
Sasa lakini huu msikiti kutokana na Waislamu walijitahidi kwa kadri Allah alivyowezesha mpaka huu msikiti mzuri katika kata ya Malolo, miongoni katika misikiti mizuri ni msikiti huu Masjid Ar-Rahmani, ambapo kama unavyoona hapo ule msikiti kwanza ulikopo kulikuwa hakuna msikiti, ilikuwa ni sehemu ya hawa nguruwe, wanafugwa nguruwe.
Mm. Mm. Mashallah. Mm. Mashallah. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wewe uone kwamba kuna ni jambo la furaha kiasi gani tumefanya.
Sawa sawa.
Kama zamani kulikuwa na tuseme jihadi, lakini sasa hivi jihadi ni kupambana na nafsi zetu, na jihadi kubwa ni katika kufanya haya mambo ya kheri.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wale ambao hawakuweza kushiriki katika fursa hii ya kutengeneza pepo zao, basi wana haja kubwa ya kuweza kutuma michango yao kwa ajili ya kumalizia hapa ambapo palipobakia.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Tumebakisha sehemu moja tu ya vyoo vya upande wa kina baba na kina mama, msikiti utakuwa umekamilika.
Sawa sawa. Ndio. Vyoo. Mashallah, mashallah. Mashallah. Kwa hatua ambayo waliopiga ndugu zetu hawa Fadhakkir, taasisi ya Fadhakkir Foundation, Mwenyezi Mungu Bwana yeye ndo anajua nini cha kuwalipa, kwa sababu kama msikiti umeupambania kuanzia tangu kiwanja mpaka kufikia hatua ya vyoo, kwa hali iliyokuwepo hivi sasa ni jitihada kubwa sana umeifanya Fadhakkir Foundation.
Foundation Taib. Ndio. Tunawashukuru pia ambao wametunga mkono katika sekta hii ya ujenzi wa misikiti mbalimbali.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu atawalipa maradufu.
Sasa na wasichoke pia kutoa.
Maana hakika mwenye kujenga msikiti basi amejengewa nyumba peponi.
Mm. Maana baadhi ya Waislamu mtu anaweza akaona mimi si nimechangia kitu fulani bwana, basi tayari na ushatoa. Hapana, anakaribishwa pia, kama akichangia zaidi na zaidi na zaidi itakuwa ni bora zaidi sana kwake.
Na zaidi Taib
Naam, ni jambo ambalo la kufurahisha sana, kwa sababu huku ni kuupeleka msikiti Uislamu mbele pia vile vile, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa katika mafundisho ya kwamba alikuwa popote atakapokwenda kitu cha kwanza kukiweka kwanza ni msikiti, kwa sababu msikiti ndo pepo ya Muislamu hapa duniani, kwa maana ndo sehemu salama zaidi.
Uislamu pia msikiti.
Mipango yote ya kuendeleza Uislamu mbele ilikuwa ni inafanyika misikitini. Tayib.
Hakuna taarifa nyingine shekhe wangu, ni hilo tu.
Shekhe wangu, hii imefunga dimba.
Sawa sawa, imefunga dimba. Tunashukuru sana ndugu yangu kwa kuwa nami kipindi chote hiki cha kunyambua na kudadavua kwa uzuri zaidi matukio haya matano tano za mtandaoni.
Shukran. Shukran.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokushukuru wewe ambaye umechukua taimu yako kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya tukio hili zima. Tulikuwa hapa tukichambua tano za wiki, ambapo tukiwa tunadadavua kwa ukaribu zaidi matukio mbalimbali ambayo yatokea kwa kila siku iondayo kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami presenter yako Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Hassan. Tukuombe tuungane na katika matukio ya wiki katika siku nyingine kama ya leo. Shukrani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unatamani kuongeza viwango vya mauzo katika biashara yako? Usijali, karibu Fadhakkir TV tukutangazie na tukukuzie biashara yako. Sisi ni wataalamu wa matangazo ya sauti na video. Pia tuna maelfu ya wafuasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hivyo tegemea wateja wengi ukifanya matangazo pamoja nasi. Je, ungependa kufanya matangazo na sisi? Karibu tukutangazie biashara yako. Tuna bonge la ofa. Gharama zetu ni nafuu na salama kwa watu wote. Tupigie simu namba 0718820808. Nyote mnakaribishwa.